Tumeziona nguvu zako tangu siku hii ya leo ilipoanza. Katika siku hii ambayo Bwana tumeweka agano na wewe ya kusogea kwako kwa maombi. E Mungu wa mbinguni, tunakusihi ututangulie tunapokwenda kuomba. Damu ya agano jipya ya Yesu Kristo itustahilishe, kwa sababu sisi wenyewe hatustahili. Baba, usiutazame udhaifu wetu, iangalie damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Neema yako Mungu ni kubwa kuliko udhaifu wetu. Kwa sababu hiyo Mungu, tusikie kuomba kwetu, si kwa sababu ya wema wetu, lakini kwa sababu ya neema tu ya Yesu Kristo. Basi Mungu, tena saa hii tunajinyenyekesha, tunaomba Roho Mtakatifu uliye mwalimu mkuu uwe nasi, uanze na kumaliza nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Tafadhali naomba ukae katika uwepo wa Bwana, na tutapita katika mambo mbalimbali katika maombi, na maombi yetu yamegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza tutaomba wote kwa pamoja, in fact sehemu tatu. Sehemu ya pili tutaomba kwa jambo moja moja. Sehemu ya tatu tutawaleta wenye shida mbalimbali madhabahuni kwa ajili ya kuja kwa Mungu wetu. Na katika maombi haya tutakuwa na sadaka maalum kama tulivyosema. Kwa sababu hiyo leo kutakuwa na kukaa kwingi na kusimama kwingi. Utaambiwa kaa, simama, kaa, simama, usichoke, ni kwa ajili ya maombi. Amen. Tunaomba kwa sababu kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, hasa akiomba kwa bidii. Kuna baadhi ya mambo ambayo ni lazima tuingie katika maombi. Kukufundisha tu inatosha ndiyo, lakini ni muhimu pia tukaomba. Kuna wakati unafika unasema, hapana mchungaji, nimejifunza ndiyo, lakini ngoja tuombe tena. Na lengo langu la kuweka maombi haya katika utaratibu huu ni kwamba baada ya kujifunza unaweza ukajua jinsi gani tunaombea mambo haya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Najua maombi haya huwa wakati mwingine yanawajaribu watu kuacha kuomba na kutaka kuandika kilichoandikwa kwenye ukuta. Lakini nakuomba usiingie kwenye jaribu la kuandika. Wewe njoo, tumekuja kuomba, omba hapo ukutani. Na unisikilize mimi. Kuna wakati nitakwambia tuende mbele kidogo kwenye ombi hilo. Kuna wakati tukimaliza nitaimba ama praise and worship wataimba. Uwe makini kunisikiliza mimi niliye kiongozi wa maombi. Usije sisi tumeanza sasa kutulia, tunataka tuendelee na maombi, wewe mwenzetu umeendelea kukemea huko, unakemea, sasa inakuwa kero. Sikiliza maombi, ukiona tumetulia tunaimba na wewe unaanza. Nikikwambia endelea dakika moja unaendelea, nikikwambia simama unasimama, nikikwambia kaa unakaa, kwa jinsi Mungu atakavyokuwezesha. Ninapendekeza kila mmoja ajitahidi macho yake yaone maombi, na ndio maana nimejaribu leo kuivuta iwe kubwa zaidi, ili hata wale wenye shida ya kuona, hata kama maandishi ni madogo, waweze kuona. Amen. Na kwa hiyo tutaomba kwa kuangalia ukutani. Maombi sio mengi sana, kuna kama maombi 30 hivi, 40, alafu baada ya pale kuna yale mengine tutayaomba taratibu. Amen, amen. Baba, umesema katika Ufunuo 5:10 kuwa watoto wako uliotununua kwa damu yako tupo juu ya nchi kumiliki. Lakini Bwana, tazama tunapitia hali ngumu katika kumiliki na kutawala. Katika jina la Yesu Kristo tunakuja kwako leo, tunaomba neno hili la kumiliki litimie kwetu. Twende tena mbele za Baba yetu. Bwana Yesu, katika Luka 4:5-8, Shetani alikujaribu kwa kukutaka umwabudu yeye ili akupe utajiri. Wewe ulikataa kufanya hivyo, nami pia nimemkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Nimejitoa kuwa wako katika maisha yangu. Lakini angalia, shetani ananishambulia katika kumiliki kwangu na kutawala. Anaweka ugumu katika kumiliki na kutawala, akijaribu kunivuta kwake. Kwa hiyo Bwana, ninakuomba unipe umiliki kutoka katika hazina yako, ili shetani asifurahi kwa kushindwa kwangu kumiliki na kutawala. Yehova, umeonyesha katika kitabu cha Mwanzo 2:15, ulipomuumba Adamu ulimpa kazi ya kutunza bustani. Kwa hiyo wewe ndiye uliyeweka mpango wa kufanya kazi kwa mwanadamu. Ninakuomba unisaidie nipate kazi nzuri na ya haki katika maisha yangu. Ninakuomba unipe macho ya kuona fursa na kuzitumia ili nitimize agano lako la kufanya kazi. E Yehova, katika Zaburi ya 90:17 mtumishi wako Musa aliomba kuwa uziimarishe kazi za watu wako na mipango yao ukaifanikishe. Nami ninakuja katika kiti chako cha enzi wakati huu, ninaomba ukabariki kazi za mikono yangu. Ninakuomba ukasaidie juhudi zangu za kiuchumi zifanikiwe maishani mwangu. Bwana Yesu, tazama katika Mathayo 17:24-27, wewe ulimwagiza Petro akavue samaki mwenye shekeli kwa ajili ya kulipia kodi. Ninasimama mbele zako wakati huu nikikuomba kwamba nipe maelekezo ya nini cha kufanya ili nipate upaji wa kunisaidia kutatua changamoto za maisha yangu. Bwana Yesu, wewe ulitengeneza mazingira ya Petro kupata samaki mwenye shekeli, na kusihi ukanitengenezee mazingira ya kupata upaji katika maisha yangu, na kuomba nisaidie kuondoa vikwazo vyote vinavyokuja mbele yangu ili kuweka mazingira magumu ya kupata mali na kumiliki. Tazama Bwana Yesu, ulionyesha katika Mathayo 17:27, ulileta upaji wa samaki ili kulipa kodi kwa makusudi ya kutokuwakwaza watoza ushuru na ili watu hao wapokee Injili. Naomba unisaidie kutimiza matakwa ya sheria zilizowekwa ili watu wako wasikie Injili yako. Ninakuomba nipe nguvu na uwezo ili sheria zilizowekwa zisiwe ngumu kwangu kuzitimiza. Baba, katika tukio la kuvua samaki mwenye shekeli unatuonyesha kuwa ukimbariki mtumishi wako unampa baraka maradufu. Ulimpa samaki na kumpa shekeli ya kulipia kodi. Nami ninakuja kwako katika jina la Yesu, ninaomba baraka maradufu, nisaidie nipate mali za kunifaa maishani mwangu na kupata mali za kufanyia utume wako hapa duniani. Unisikilize kidogo, nataka tuingie kwenye maombi haya kwa jinsi ya tofauti. Kwa upande mwingine, ukiikosa mali, utumishi wako unakuwa mgumu. Kwa sababu hiyo, nenda sasa kwa Mungu, kamuombe Mungu, mwambie Baba, angalia utumishi ulioweka ndani yangu, nipe cha kukutumikia. Kwa sababu Biblia inasema vizuri sana, waendeje wasipopelekwa? Na we unataka kupeleka injili, utapelekaje usipobarikiwa? Tumia wito ulio nao ndani ya moyo wako kumwomba Mungu akubariki. Nisikilize hilo neno gumu kidogo, usifikiri ni jepesi. Tumia wito ulio ndani yako wa kumtumikia Mungu kwa uaminifu, kumwambia nisaidie kwa neema yako niwe mwaminifu, nisitumie sehemu ya upaji uliokusudiwa kwa ajili ya misioni. Ninaomba nisaidie nile samaki, shekeli niitumie kwa ajili ya kusudi la kujenga ufalme wako. Nisaidie nisile vyote, samaki na shekeli. Baba, ninakuja kwako kwa toba, kwa Kwa ajili ya kila shekeli niliyokula pamoja na samaki. Ninakiri kuwa kwa sababu ya makosa yangu ya kutokutumia upaji sawasawa na makusudi yako, nimezuia upaji. Na kuomba Baba, uniamini tena kwa kunipa mali za kufanyia misioni yako. Ninakuahidi kuwa nitakutumikia kwa uaminifu. E Yehova, katika Isaya 45:2 na 3 unaonyesha kuwa ulipomtuma Koreshi kwenda kuwatoa wana wa Israeli utumwani Babeli na kuwasaidia kujenga nchi yao, ulimwezesha kwa kumpa mali na kutengeneza mazingira ya kupata mali yawe rahisi kwake. Kwako leo katika jina la Yesu naomba uniwezeshe kwa mali ili nifanikiwe kutimiza utume ulioweka ndani yangu. Ninakuomba unitengenezee mazingira mazuri ya kupata mali. Ninaomba usawazishe kila palipo paruza katika njia ya kumiliki, ili kumiliki kwangu kusiwe kugumu. Ninakuomba Baba, unisaidie kuvunja malango ya shaba yaliyofungia mali na utajiri. Nataka tusogee hatua moja kidogo. Atapasawazisha palipo paruza. Kuparuza maana yake njia ya kumiliki sio rahisi, ina vikwazo, ina mawe, ina mashimo, ina mambo mbalimbali. Mungu anasema atasawazisha njia hiyo ili kutengeneza urahisi. Ni kweli tunahitaji tufanye kazi kwa kutoa jasho letu, lakini tunahitaji Mungu atutangulie akatusaidie kulainisha hiyo njia iwe laini. Lakini pili, Mungu alisema atakwenda mbele ya Koreshi na kuvunja milango ya shaba. Tunataka tumwambie Mungu, malango yote ya shaba yaliyofungwa kwenye taasisi, kwenye mazingira, kwenye miji, Mungu atusaidie kuyabomoa. Alafu tutumie mamlaka ya jina la Yesu kuvunja vunja malango yaliyofungwa. Kwa sababu bila ya kuvunja vunja tunaweza tukadhani tumo ndani, kumbe tuko nje, na mali haziko nje nje. Ikiwa Mungu wa mbinguni alipotaka kumbariki Koreshi, alimwambia nitakusaidia kuvunja malango ya shaba. Ujue sisi pia tunahitaji neema ya Mungu ya kutusaidia kuvunja malango ya shaba. Kwa hiyo nenda mbele za Bwana kwa mambo mawili. Muombe Mungu asawazishe palipo paruza. Vikwazo ni vingi, we unajua vikwazo. Mimi na vya kwangu vikwazo, na wewe una vya kwako vikwazo. Mwambie Mungu asawazishe vikwazo hivyo. Amen. Lakini jambo la pili, nenda mbele za Mungu mwambie akusaidie kuvunja malango yaliyofungwa ya shaba, ili Mungu akutolee zile hazina zilizo za gizani. Twende mbele za Bwana. Twende lile ombi la 13 kwa pamoja. Ninakuomba unisaidie kuvunja mapingu ya chuma yanayofungia milango ya vyumba vya mali katika jina la Yesu. Ninakuomba unitolee hazina zilizofichwa katika giza. Mimi sijui njia, ila wewe waijua. Kwa hiyo Bwana, nakuomba nisaidie nifike katika mafanikio ili nitimize utume ulionipa hapa duniani. Nifungulie madirisha ya mbinguni ili baraka zako zinishukie. Baba, ulisema katika Zaburi ya 23:5 kwamba unaandaa meza mbele za watesi wangu. Ninakushukuru kuwa hata kama wabaya wangu hawapendi mimi nimiliki mali, wewe huachi kunibariki. Ninakuomba Baba, unipe ujasiri nisiwaogope wabaya wanapoinuka, kwa kuwa katikati ya ubaya ndipo meza yangu inapoandaliwa. Nipe ujasiri na uvumilivu wa kuendelea kuwepo mahali ambapo kuna uadui, ili nisikimbie baraka zangu. E Baba, katika Kumbukumbu la Torati 1:21 Wewe uliwaamuru wana wa Israeli waende kutamalaki nchi iliyokuwa ina watu ndani yake. Baba, wewe wajua kuwa kutamalaki ni vita kubwa yenye mapambano ya aina mbalimbali. Baba, wewe uliwaambia Israeli wasiogope vita hiyo, maana wewe utakuwa pamoja nao. Na kuomba unipe nguvu na uweza wa kuwashinda katika vita ya kumtamalaki. Baba, ulionyesha katika Mwanzo 2:10 kuwa ulifanya ardhi isitoe mboga kwa kuwa hakukuwepo mtu wa kulima bustani. Hii inaonyesha kuwa mwanadamu umemweka duniani kama meneja wa dunia. Ninakuomba Baba, unipe uwezo wa kiuongozi na uwakili bora ili nikatunze na kutumia kwa haki utajiri uliowekwa katika ulimwengu huu. Nisikilize neno moja, mpendwa mtu wa Mungu. Biblia inasema hivi, Mungu alipoumba nchi, dunia ilikuwa haina mboga wala majani ya kondeni. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa hajanyeshea nchi ardhi mvua, lakini hakukuwepo mwanadamu wa kuitunza bustani. Kwa maneno mengine, wewe Mungu amekuweka kwa makusudi ya kutunza bustani. Na hili nimelisema. Kwa sababu hiyo unahitaji nguvu za uongozi. Imedharauliwa. Hata wosia wangu unaonekana si kitu. Ukisema wanasema nani anasema huyo atatuambia nini? Wakati mwingine mahali ambapo walitegemea wewe utoe ushauri, anatoa ushauri mtu mwingine uliopotoka kabisa. Ukitoa kwako ulionyooka, wanakuambia utatuambia nini wewe? Hii inatia uchungu sana. Na mimi natamani usikie uchungu huu. Sikia uchungu huu mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Na usiuchukie mbele za mtu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Baba, tazama, tazama unyonge wangu, tazama hii shida inayonitesa. Sitaki kuendelea hivi. Niinue Bwana. Niinue kwa sababu sauti yangu haisikilizwi. Amen. Naomba usimame twende mbele za Mungu. Praise and worship. Tazama Baba, uchumi wangu ukiwa katika hali ngumu, nitakutumikia kwa shida, jambo linaloweza kusababisha nikutumikie kwa manunguniko. Baba, umeonyesha katika Zaburi ya kwanza 1-3 kuwa wale wanaokupenda na kushika amri zako hawatapungukiwa maishani mwako, tena watachanua hata katika mazingira magumu na ukame, maana maisha yao ni kama miti iliyopandwa kando ya vijito vya maji. Umesema kuwa kila wanalolifanya litafanikiwa. Kwa hiyo leo ninakuja kwako, ninaomba unisaidie juhudi zangu za kiuchumi zikafanikiwe, ili hatima uliyoikusudia katika neno lako itimie kwangu. Hebu nataka twende kwa dakika mbili tukaombe maombi haya ya Zaburi sura ya kwanza. Mara nyingi tunapoisoma Zaburi sura ya kwanza hatujawahi kuiangalia vizuri. Katika Zaburi sura ya kwanza Biblia inasema mtu yule anayemtumikia Mungu kwa uaminifu ana heri. Ana heri kwa sababu gani? Kwanza atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Mti uliopandwa kando ya vijito vya maji hautegemei mvua kupata mazao yake, kwa sababu maji yake hayatoki kwenye anga, maji yake yanatoka kwenye mto. Na wakati mwingine maji yake hayatoki pale yalipo, yanatoka mto unakotokea. Kwamba maji ya mvua imenyesha hapo kwenye hilo eneo, ama mvua haikunyesha hapo kwenye hilo eneo, maji yake hayatoki kwenye hilo eneo, yanakotoka kokote yatakuja. Na mimi nataka umuombe Mungu leo ya kwamba baraka zako zitakujilia hapo ulipo, hata kama mazingira uliopo yanaonekana ni makame, hata kama mazingira uliopo yanaonekana ni magumu, lakini kwa sababu baraka zako hazitegemei moja kwa moja hapo, ni kama maji yanayotembea kwenye mto. Wewe umepandwa kando ya kijito cha maji kwa sababu yoyote ile, kwa njia Yote ile, mahali popote pale, baraka zikujilie, zikupate. Na ndivyo Biblia inavyosema kwenye Kumbukumbu la Torati, na baraka hizi zitakujilia na kukupata. Hizo baraka zikujilie. Hili ni ombi muhimu sana. Mwambie Bwana, baraka zinijilie, hata kama hali ya hewa inaonekana ni ya ukame. Watu wanaweza wakalia wakasema soko limeshuka, watu wanaweza wakalia wakasema bei zimepungua, lakini wewe ya kwako haitashuka. Atanunua mtu kwako alafu atauliza, kwa nini nilinunua kwake, mbona sikununua kule kwenye bei rahisi? Kwa sababu moja, Mungu wa mbinguni akikupanda kando ya vijito vya maji, hutegemei mazingira yaliyopo, unategemea njia tofauti kabisa. Njia zako za kupata upaji si njia wanazotegemea wanadamu. Mwambie Mungu akupe hiyo haki. Nisikilize, hiyo ni haki, na Biblia inasema heri yako wewe. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Biblia inasema utazaa matunda kwa majira. Hautavusha majira yako. Hautavusha kwa sababu hakuna wakati wa kiangazi wala masika, kwako ni sawasawa. Majira yako ya kuzaa yakifika yatafika. Kama ni muda umefika wa kuinuliwa, uinuliwe. Hakuna sababu ya kuendelea kubaki chini wakati majira yako yamefika. Na haki yako wewe ni kwamba usivushe majira. Kama majira ya vuli yako ndio ilitakiwa kupata, upate. Kama ni Januari baraka yako inatakiwa kupatikana, ipatikane, yasivuke. Nenda kwa Mungu kamwambie hizi. Hivi ndivyo Mungu anavyotaka, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia, Bwana analiangalia neno lake apate kufanya nini? Kulitimiza. Mwambie hicho Bwana, mwambie hicho. Alafu Bwana anasema kila ulifanyalo litafanikiwa. Na mbele. Baba, umesema katika Mithali 13:22 kwamba mtu mwema atawachia vizazi vijavyo urithi. Tazama Baba, ninapambana katika maisha yangu ili kuimarisha uchumi wangu, ili niache urithi mzuri kwa vizazi vijavyo. Ninakuomba unisaidie nikafanikiwe katika mapambano yangu, ili hata siku nitakapokuwa nimekufa, watoto wako wanaobaki duniani wawe na kitu cha kujivunia maisha yangu. Baba, ulionyesha katika Zekaria 1:18-21 kuwa pembe za mataifa zinainuka kinyume na umiliki wa watoto wako. Tazama Bwana, katika juhudi zangu za kumiliki na kutawala, zipo pembe za mataifa zinazoinuka kinyume nami, zikijaribu kuzuia kumiliki kwangu. Tazama, ninajaribu kunifukuza mahali ambapo wewe umekusudia niwepo, ili nifanikiwe katika kumiliki na kutawala. Zinajaribu kunikandamiza ili nisiinue kichwa changu. Ninakuja kwako wakati huu, ninakuomba unitumie malaika wafua chuma waje wafukuze pembe hizo. Baba, ulifanya hivyo kwa Israeli na Yuda. Ninakuomba utende tena wakati huu katika maisha yangu na shughuli zangu za uzalishaji mali, katika jina la Yesu Kristo. Nataka twende kwenye maombi ya vita kidogo. Kristo. Mfumo wowote unaokupinga usifanikiwe unapigwa mbele yako katika jina la Yesu. Adui zako wanaanguka mbele yako, unawaona kwa macho yako katika jina la Yesu. Ninakuzindika kwa damu ya Yesu ya agano jipya katika jina la Yesu. Atakaye kubariki atabarikiwa katika jina la Yesu. Atakaye kulaani atalaaniwa katika jina la Yesu. Atakaye tamka maneno mabaya juu yako yatamtendea yeye kinyume katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikufunike. Baraka za Mungu zikukalie. Neema ya Mungu iwe juu yako. Uwezo wa Mungu utembee na wewe. Milango yako ifunguliwe. Taa yako iwake. Nyota yako ing'are. Pembe yako inainuliwa. Malango yako yanafunguliwa. Heshima yako inarudi katika jina la Yesu. Natamka upyaisho. Kila jambo ambalo limeonekana limelegea linaamka kwa upya tena, vinapyaishwa tena, upya unaingia, upya unaingia, urejesho unakuja. Yaliyoharibika yanatengenezeka, yaliyokaa vibaya yananyoka, yaliyopinda yananyoka, yaliyokaa vibaya yanarudi kwenye viwango. Unainuliwa tena, unainuliwa tena katika viwango vyako kwa damu ya Yesu ya agano jipya.
Pige Bwana makofi na vigelegele, haleluya.